Vyombo vya habari nchini vimekumbushwa kujikita zaidi katika kuandika habari za kijamii kwa kuwahusisha wakazi wa maeneo ya vijijini badala ya kubaki katika maeneo ya mijini. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa taasisi ya kusaidia uandishi wa habari TMF Ernest Sungura wakati wa kujadili jinsi ya kuvijengea uwezo vyombo vya habari ambao wameshirikisha wadau wa sekta hiyo. Mwandishi wetu Dominic Mokiwa anayo taarifa kamili.
Wadau wa habari wanakutana Dar es Salaam kujadili namna ya kuvijengea uwezo vyombo vya habari ili viweze kuandika habari zenye mlengo wa maendeleo na kupambana na uhalifu ikiwemo matumizi mabaya ya rasilimali za taifa. Mkurugenzi wa taasisi ya wakfu wa tasnia ya habari Tanzania Ernest Sungura akazungumzia uandishi wa sasa na jinsi gani vyombo vya habari vinaweza kuikwamua nchi katika kuwasilisha masuala ya wananchi.
Ya waandishi wako Dar es Salaam na tunawaambia waende vijijini. Kuhusu jinsi tunavyofikia kati ya habari za mijini na vijijini, 80% ya habari zote ambazo tumezifadhili ni habari za vijijini, na asilimia hii ni kwa kazi zilizofadhiliwa na TMF, 80% ni habari za vijijini. Kwa hiyo zile zinazobaki 20 zimefadhiliwa na TMF zinatokana na maeneo ya mijini, na ambapo napo ni muhimu. Kwa mfano, watu wamefanya uchunguzi kuhusu bandari, leo tunashuhudia serikali inachukua hatua. Watu wamefanya uchunguzi labda masuala ya escrow, watu wamefanya uchunguzi labda hata wa uharibifu wa mazingira, na ni Dar es Salaam au ni mijini. Sasa bado sisi tutasema ni maeneo muhimu pia kufanyiwa kazi chini ya uandishi wa habari za uchunguzi, kwa sababu unaleta matokeo makubwa. Lakini pia
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Asa Mwambene akazungumzia mpango wa serikali kuiwezesha sekta ya habari kupiga hatua kitaaluma.
Na labda niseme jambo moja ambalo amenitaka nigusie. Sitaki kumuunya maneno kuhusu umuhimu wa kuja na sheria. Tuna sheria mbili, mchakato wa sheria mbili ambazo tumekuwa nazo, sheria ya kusimamia vyombo vya habari, sheria ya vyombo vya habari na sheria ya haki ya kupata taarifa. Ninachoweza kusema tu ni kwamba hakuna sheria itakayokuja kama Mheshimiwa Waziri mlivyomsikia akiongea, nadhani Neville Meena ni shahidi kwamba hatutakuja na sheria zitakazoendana ama zitakuwa kinyume na matarajio ama matakwa ya wadau. Kwa tunasikiliza sana mawazo ya wadau na tumeendelea kupokea mawazo mengi sana kutoka kwa wadau. Tunawashukuru baadhi ya vyombo vya habari na baadhi ya wadau ambao ama kwa maandishi ama katika makongamano yao wametuletea mawazo ambayo tunaamini kabisa kwamba yanaweza kuboresha sheria ambazo tunataka kuja nazo, na kwa sababu sheria hizi ni kwa ajili ya wananchi, ni kwa ajili yetu sisi sote, na ni lazima ziwe kwa minajili na interest ya wadau husika. Kwa hiyo kwa kweli ninachoweza kusema kwa sasa tu ni kwamba mawazo ya wadau tunaamini kabisa mengi yatazingatiwa katika sheria hizo zinazokuja. Baada ya kusema hayo, naomba nishukuru tena na nieleze masikitiko ya Mheshimiwa Waziri ambaye kwa kweli alitamani sana kuja mpaka juzi.
Mkutano huo pia umehudhuriwa na balozi wa Finland hapa nchini Fionnuala Gilsenan, ambaye amesema vyombo vya habari vikitumika vizuri vinaweza kuwa chachu ya maendeleo. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.